Hongera, lakini unajua sasa hivi wanawake wengi sana ama wanaume kama sisi kuitwa tu baba jambo la heri ujue.
Yeah. Yeah, of course ni jambo kubwa.
Okay.
Mhm.
Sawa.
Wewe si una mtoto eh?
Yeah, of course.
Si mkubwa sana.
Mkubwa. Siwezi kukataa.
Ah, sinamjua.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi unakaa Salasala?
Yeah. Nakaa sawa sawa. Yeah.
Ah, sawa. Juzi kati kuna mtu kaniambia bana, huyu jamaa bana ana stress, usije ukamuona anajificha ficha. Mara mwisho tena nikaambiwa ulikuwa unaumwa, ulikuwa na shida gani?
Yeah. Vitu vingine ni privacy lakini yeah, alhamdulillah tumekaa sawa. Kuumwa ni ibada anasema, si ndio?
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu nimeweza kukaa sawa, lakini ni mtihani kidogo ya kidunia tumepitia.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, kuna mambo ya Kiswahili kidogo hivi.
Ah, no, sio Kiswahili. Ni I don't know how niiweke lakini ni noma yani, ni noma yani, nikisema noma noma. Yeah.
Kuna mtu ananiambia bana, usimuone bana jamaa alipokuwa anaumwa wameanza, si unajua mjini hapa Uswahili wameona dogo anataka kwenda mjini na nini, wakabidi wamtulize kidogo, wewe mtulia, unaenda wapi na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikasema ah, jamani, na hata Tanga jamani, watoto wa Tanga watu wanaanza kuwashughulikia mjini hapa.
Ah, sijajua kama ndo iko hivyo lakini vya shirki.
Una imani vitu hivi vipo?
Ah, mimi binafsi sikuumwa mambo ya shirki kwa sababu nilikula chakula lakini ika happen kama dakika 40 20, yaani kama swala 20 40 hivi ikaanza ku happen kama siko sawa.
Issue ya food poison sio?
Yeah. Kwa hiyo nikaenda hospital, uzuri niliwahi, yeah. Nikakaa sawa, yeah.
Ah, okay. Du, pole sana.
Asante sana.
Okay. Sa by that time ulikuwa usharekodi stress eh?
Ah, no, bado. Ilikuwa bado kwa sababu stress nimerekodi tarehe 10 na ngapi? Nimerekodi mwezi huu wa 8 stress, yeah. Ambapo yenyewe ilikuwa faster tu na nimekuta yeye Chinga pia kuna wimbo ambao alifanya unaitwa Stress. Kwa hiyo verses ideas zikawa zina, kwa hiyo yeye ikabidi atoe verse yake moja aweke kwenye hii hivyo.
Zinagongana.
Kwa hiyo ilikuwa ni idea tu studio, kwa sababu pia tulitafuta idea nyingi nyingi tukapata hii. Yeah.
Idea ilitoka kwa Chinga au ilitoka kwako?
Wazo zima namna ambavyo nilikuwa natamani iwe ilikuwa ni iwe hivi ki stress, lakini wazo halikuwa stress.
Okay.
Yaani title ya wimbo haikuwa stress, ilikuwa title nyingine. So tulivyokaa na Chinga tukakubaliana wimbo uitwe Stress. Yeah.
Kwa hiyo kumbe haikuwa idea hii kwamba title ya nyimbo ite stress.
Yeah, haikuwa hivyo. Yeah, tulivyokuwa.
Ulisha kupitia stress naye?
Stress
Of course stress huwa tunakuwa nazo. Labda tuseme tutaenda deep pia kwenye tatizo la afya ya akili.
yeah, sasa
Maana nasema stress zikiwa nyingi mwisho wa siku unaweza kuipelekea mtu unapata tatizo la afya ya akili.
okay, mimi kidogo sijui nisemeje. Namshukuru Mungu kwamba namna ambavyo nimetokea au maisha ambayo nimetokea, mimi nimetokea maisha ya changamoto. So unaelewa? Yaani kwamba familia yangu yenyewe tu kwanza ilikuwa changamoto. So unaelewa?
Ilikuwaje?
Ah, yani life yani. So unaelewa?
Maisha magumu.
Yes, kwa hiyo hiyo iliweza kunijenga tu kisaikolojia kwamba challenge yote itakayokuja mbele yangu, hiyo niichukulie ni changamoto ya mimi kunivusha. So unaelewa? Kwa hiyo sikuwahi kuipa nafasi au kuupa nafasi ugonjwa wa akili utawale maishani mwangu, never. Mimi naweza nikapata tatizo, nikapigana na hilo tatizo mpaka nikiona hapa sasa nimezidiwa, mimi ndo bwana nimenyosha mikono jamani, msaada. Yes, kwa hiyo mimi nikogo hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa stress ya akili, ugonjwa wa akili, kiukweli ya afya ya akili mimi sijai kuruhusu hicho kitu kwa sababu mimi kila kitu nachukulia ni changamoto, na Mungu anapokupa tatizo anaamini unalimudu ile tatizo na litapita.
Afya ya akili.
Ndio kitu pekee ambacho nakichukulia.
Lakini inatokea kwa washikaji zako, labda let's say sometimes unakaa na wasanii wenzako akina Ibra ukikaa naye sasa, Ibra mbona kama hayuko sawa hivi?
Of course, yeah. Yeah.
Ibra mbona kama vitu vinakuwa vingi sana.
Yeah, I think kwa wengine ina happen. Hata tuliweza kuona kwa nani Zcute pia alipublish nini, you know. So ni vitu ambavyo nadhani hasa kwa wasanii ni vitu ambavyo vina stress pia. Ukiangalia sometimes unatoa ngoma haziendi, alafu nyingine zina bust, watu wapo kwenye mashow. Sasa ukivipa nafasi vile viku stress, hiyo itakuchukua hata kazi unaweza usifanye.
We relax, muda wa Mungu upo. Umeshine kwa time, tulia kwanza, wengine wapakuliwe nyama. Na hiyo muda wako unafika, tunaendelea tena na gurudumu. Hiyo ni zamu kwa zamu ya.
Mlimalizana vizuri na Ibra, maana Ibra nasikia anasumbua sana. Nilisikia muona Bando alikuwa analalamika mitandaoni kwamba oh, Ibra mieyusho.
Okay, labda nieleweshe umma.
Hapo sasa.
Si kwamba Ibra ni miayusho. Unajua
Wanasema Ibra mieyusho sana yule.
kwenye hizi mitikasi iko hivi. Mimi naweza nikafanya kazi na wewe, si ndio? Wewe ukaniambia bwana hiyo ngoma fresh. Nikakuuliza bwana protocol vipi? Ah bwana toa mwanangu, haina noma. Mimi sina kipengele, okay. You know, wewe ukaruhusu kwa moyo mmoja, hujataka percent ya huo wimbo. Lakini tukafanya wimbo alafu kaniambia Plati, utaangalia basi bwana hapo kwenye wimbo mimi nipate asilimia. Na hata Ibra mimi wakati nafanya niambia bwana utaniambia mapema masuala yako ya asilimia na hivyo. Kwa hiyo ni swala tu la kibiashara, si kwamba yani ni uduanzo vipi. Yani kwamba bwana kwenye hiyo kazi tunafanya kwa sababu hatujalipana. Chochote kinachopatikana basi kwenye hizo stream na mimi walau nipate. Ni swala la kiungwana kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo yeye Bando alikuwa anamsingizia Ibra, sio?
Ah no, sio kwamba anamsingizia. Nadhani kilicho happen ni kwamba ni masuala tu ya distributor hayo kwamba kutoa mgawanyo huku kwenda kule. Nadhani tu ndo kulikuwa hakuna maelewano, lakini hata Bando naamini alikuwa willing kumpa hizo asilimia. Nadhani madistributor tu walishindwa kuelewana ya.
Na lakini nyie wewe na Ibra mlielewana fresh na mkafanya.
Yeah, si tuko sawa kabisa na Ibra, na hata kwenye mambo ya asilimia, yeah, tuko right.
Na kukutoza hata 100.
Ah, sasa Ibra mimi yani katika wasanii ambao mimi naweza nikasema walau nilipata muda hata wa kuwa tunazunguka usiku tunaenda hapa ni Ibra. Mimi kipindi nakaa Makonde, Konde Gang iko hapo Mbezi juu pale. Muda anytime Mchinga alikuwa na pull up kwangu, mimi nilikuwa naenda kwake, mizunguko yake tuko wote. Kwa hiyo ni mwana ambaye tuna historia nzuri. Kwa hiyo hata ilivyotokea nafasi ya kufanya kazi, na ukiangalia ni watu ambao tunafahamiana kwa muda mrefu hatujafanya kazi, ilikuwa rahisi. Si ni watu wa kazi. Kwa nini tusifanye kazi?
Bana bwana hatari. Kwa hiyo Ibra yuko fresh na ana shida, watu wanamsingizia wana Ibra pia mieyusho si na nini.
Yeah. No, sio miayusho. Yaani hiyo ni haki ya mtu yeyote. Hata mimi ukifanya kazi na mimi kama nataka asilimia nitakwambia bwana utanipa kidogo. Hiyo sio miayusho, hiyo ni kibiashara, iko sawa.
Okay.
Yeah.
Hivi mlimalizana na Gigymoney eh?
Kwenye nini tena ndugu yangu? Kwenye nini tena? Mimi sijawahi kuwa na tatizo na sister yule.
Sio tatizo. Gigymoney. Si Gigymoney si kwani Gigymoney
Hapana bana.
eh?
Na. Hapana.
Lakini mlikuwa kwenye mahusiano.
Hapana.
Hamjawahi kuwa.
Unajua she's good woman, yani ni mtu ambaye yuko na moyo safi sana. Kwa hiyo kama hamna, unajua kazi zangu mimi unajua ni wengi wanazipenda.
Nisikia anakupendaga pendaga sana yule.
Kwa hiyo hata yeye pia ni mmoja ambaye alikuwa anapenda kazi zangu, lakini sio kwenye engo hiyo, you know.
Alikuwa anakupenda kwenye muziki, alikuwa anakupenda kupenda kimapenzi.
Hapana bana. Ilikuwa tu kimziki.
Lakini ulishawahi kukutana naye hivi nini?
Yeah. Mara nyingi hata kwenye event yangu ile pia alikuwepo, alikuja kusupport, kwa hiyo ilikuwa big love, yeah.
Na nyumbani kwake kwa unaendaenda siku moja moja.
Wapi? Wewe jamaa bana.
Kule Goba.
Hapana bana.
Na kwako nasikia kuja mara nyingi.
Kwangu, mimi kwangu hata hapajui na wapi?
Unajua aliniambia nani? Unajua aliniambia nani?
Yeah. Kwangu mimi hapajui, hajai kuja kwangu mimi.
Dogo Mui unamfahamu?
Dogo Muflo. Yeah. Namjua. Yeah.
Mtukati Dogo Mui yule.
No. Hajai kuja kwangu. Never.
Lakini Gigi yule si mzuri.
Labda kwa Muflo.
Yaani unamaanisha nini?
Nasema labda labda yani kwenda kwa Muflo, lakini kwangu mimi hajawahi. Yaani labda alienda kwa Muflo, labda ndo akahisi mimi ndo kwangu. Lakini mimi hajawahi.
Mlikutana naye pale kwa Muflo.
Ah, yani sasa sijaelewa yani kwa sababu umeuliza ameshawahi kuja kwangu, mimi nikakwambia hajawahi kuja kwangu wala hata kwa, wala yeye hata hajui, alikuwa hafahamu naishi wapi. Kwa sababu ni mtu ambaye always tunaonana juu juu. Unaelewa? Yuko mitikasi labda nimepita, oya oya hivyo.
Ningesema Gigi ana mihemko gani na wanawake wanaume, I mean wanaume wenye rangi nyeupe? Maana hata yule boyfriend wake mpya yule, you look like
Yeah. Kwamba nafanana naye mimi?
kama mnafanana.
Ah, ni lazi bwana.
Gigymoney yule.
Ni lazi bwana.
Dada yangu, lakini mimi sina namna.
Bwana Roja ni lazi bwana.
Tanga na Zanzibar si karibu pale.
Hapana, mimi sipo huko, alafu mimi siwezi kuwa level za yule dogo. Yes, unaelewa mimi ni baba sasa hivi. Kwa hiyo kidogo kuna discipline Inakuwepo hata kwenye namna ya kuongea.
Sema Baba T umebadilika sana. Na discipline fulani hivi inakuwepo fulani.
Yeah. Yeah.
Sawa. Chochote mashabiki zako by the way wanafuatilia stress sasa hivi.
Bwana, stress ishatoka au vipi bwana, kama ndugu yangu Roger alivyo. Bwana, alafu video tunatoa next Friday, kwa hiyo inabidi upull up kwenye video pale.
Ni mzee Sula? Ah, sio vitu vya.
Mimi sitajua na una stress.
Ah, mimi niko fit kabisa.
Kwani unasemaga ukweli? Siku mimi nitakuinterview wewe sasa. Bwana, stress ishatoka ndugu zangu, inapatikana kwenye all digital platform kama jina langu. Kikubwa ni nyinyi kuendelea kustream au vipi bwana? Enjoy ni goma. Ni supportini bwana, sasa hivi ni mzazi.
Okay. Sawa, bana, kama ulivyosikia ni mzazi. Anaitwa Baba T, tumsupport bana Baba T. Mchangieni kidogo hela Pampers na nini, maisha yaendelee. Si ndio?
Hapana, wasinichangie hivyo, wasupport kazi.
Yaani wakisupport kazi yako si unapata hela?
Yeah, yani waende wakastream nini? Hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.